Serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za asasi za kiraia katika mikakati ya kuhamasisha harakati za kupinga na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Nimefarijika kuona kwamba asasi ya Asma Mwinyi Foundation inaendelea kutekeleza jukumu hili kupitia Half Marathon hii, ambapo fedha zote zitakazopatikana zitatumika kuchangia utekelezaji wa afua mbalimbali za kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia, ikiwemo kumsaidia mwanamke aliyetelekezwa na mume wake na kwa sababu ya kujifungua mtoto mwenye mahitaji maalum. Ndugu washiriki, nimesikia Asma Mwinyi Foundation imechukua hatua kubwa zaidi ya kusajili mbio hizi za half marathon katika kalenda ya kimataifa duniani. Hatua hii si tu itaendeleza na kuimarisha afya zetu na sekta ya michezo, lakini pia tukio kama hili na mengine yatakuza sekta ya utalii hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Nitoe wito kwenu mkawe mabalozi wazuri wa kuelimisha jamii kuhusu athari za ukatili wa kijinsia. Nendeni mkahamasishe jamii yote kushiriki kwa hali na mali katika mapambano haya katika jamii yetu. Ninaendelea kutoa wito kwa mashirika na taasisi nyingine kuiga mfano wa Asma Mwinyi Foundation wa kushirikiana na serikali katika kupambana na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ili kujenga ustawi wa maendeleo ya jamii yetu na taifa kwa ujumla. Twende tukapambane na jambo hili kutoka kwenye takwa ama ile kalbi ya moyo wetu. Jambo hili ni kubwa, tusipoamua halitaondoka. Lazima tuchukue hatua. Pa kutoa maamuzi magumu, tutoe maamuzi magumu. Lazima tuhakikishe wale wote wanaoshiriki jambo hili kwa namna moja, awe serikalini awe nje ya serikali, lazima tuwachukulie hatua. Na mimi nataka niwatoe hofu. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, tuko tayari. Mtu yoyote atakayethibitika ameshiriki katika jambo hili, tutachukua hatua za kisheria bila ya kuangalia sura. Hakuna namna, hakuna upendo zaidi ya kupenda kupinga udhalilishaji. Hakuna upendo zaidi ya kuwalinda watoto wetu. Hakuna upendo zaidi ya kuwalinda wanawake na watoto. Lazima tuhakikishe tunasimama imara, tunasimama kwa umoja wetu, tunashirikiana hili. Naelewa wako wengine wanajaribu kuingia kwa kutumia migongo ya taasisi kusaidia kuleta fedha ya kufanya baadhi ya mambo. Niwahakikishie tuko tayari kukosa hizo fedha, lakini hatuko tayari vijana wetu kudhalilishwa. Maana hili wengine wanakuwa na kigugumizi kulizungumza, lakini niwaambie hadharani, na mimi nasema nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali hapa Zanzibar, hatuko tayari kupata msaada wa aina yoyote kwenye lengo la kuwadhalilisha au kuendeleza udhalilishaji Zanzibar ama Tanzania. Tuko tayari kusamehe huo msaada. Tutaendelea kuishi katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Naamini wako Wasamaria wema, wako wadau wazuri wenye nia ya maendeleo, lakini hatutokubali kupokea msaada wowote kwa lengo la kuona vijana wetu wanadhalilishwa. Wito wangu kwenu, na hapa tuko wengi, wale wengine ambao wanakuja kwa njia ya taasisi kutaka kufanya NGO na mambo mengine, NGO hizi tutaziangalia vizuri, na sisi tukiona hii mipango yake haieleweki tutashughulika nayo. Hakuna namna ya kuridhia jambo ambalo tunaona linakwenda kutuathiri. Ndugu zangu washiriki, kazi hii ni yetu sote. Kazi hii inapaswa kufanywa kutoka kwenye imani ya nafsi zetu, kila mmoja kwa dini yake. Hakuna dini ambayo imeidhinisha kufanyika vitendo hivi, bali dini zote zinapinga na zinakataza mambo haya. Kwa hiyo sasa, Wazanzibari, wa Tanzania, tusimame imara kupinga udhalilishaji. Tuhakikishe tunatokomeza janga hili.
Bila ya kumuonea mtu muhali. Tuhamasishane, tusioneane aibu. Mtoto akitokea amedhalilishwa, mamlaka zinazohusika zichukue hatua za haraka. Hakuna kuzuia ufuatiliaji kwa sababu tu umepewa senti fulani. Hizo senti utatumia siku moja, zitaenda kukulani wewe, zitaendelea kukuchoma hizo maisha yako yote. Zanzibar bila udhalilishaji, Tanzania bila udhalilishaji. Tuko tayari wananchi, tuko tayari kupinga udhalilishaji. Tuko tayari kupinga udhalilishaji, mikono juu. Tuko tayari kupinga udhalilishaji. Asanteni sana.